Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana mlipota wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanamama kutoka Zanzibar, hapa namzungumzia mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ya miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumchana makavu bwana mkubwa Diamond bana. Mjue haya ambayo yanaendelea kwamba bwana mkubwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa akitumika kumchafua mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, kwa maana kwamba Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye kama vile ampendi mwanadada Zuchu. Sasa amekuwa akimdhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Zuchu akimng'ang'ania Diamond katika swala zima la mahusiano, kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye ampendi mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kina trend kinoma noma baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar, kwa mara ya kwanza bana kusikika ametoa kauli ya kumchana makavu bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea. Fahamika kwamba siku ya jana bwana, kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu, ukurasa wa Instagram bana, upande wa Insta story, mwanadada Zuchu aliandika bonge moja la caption likimuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz, akisikika mwanadada Zuchu kama vile akiwa anamlalamikia Diamond, akitengeneza mazingira ya kutumika na baadhi ya watu ili kumdhalilisha mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Diamond Platnumz ametengeneza mazingira ya kutoka kimahusiano na mwanadada Zuchu ili kumdhalilisha, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akipokea maneno mengi kutoka jamii, kuonekana kwamba kama vile akijikomba komba kwa bwana mkubwa Diamond, kama vile akitengeneza mazingira ya kumpenda Diamond, angalia kuwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hampendi mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akimchapa matukio kila siku, na wengi zaidi wametengeneza mazingira ya kuikoti kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba mimi nikimchoka mwanamke basi huwa namchapa matukio kila siku mpaka ataondoka yeye mwenyewe na wala siwezi kumpa talaka. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo mashabiki wameamua kuikoti kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kujipendekeza na kudhalilishwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kumganda, basi imeonekana kwamba kile ambacho kinaripotiwa kwa mwanadada Zuchu kuonekana kwamba Diamond ametengeneza mazingira ya kumnyanyasa kimahusiano mwanadada Zuchu, kwamba kama vile anamtenga hivi kutokana na Zuchu kuonesha kwamba anampenda Diamond, lakini Diamond kuonesha kwamba kama vile ampendi mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hiki bana kimekuwa ni kitu ambacho kama vile watu wakikitengenezea mazingira ya kukilaani kwa jamii, kuonekana kwamba Diamond pale anachokifanya sio kitu kizuri. Kama ampendi mwanamke ni bora amwambie tu ukweli ili afanye maisha yake kuliko kumtengenezea mazingira kila siku mdanganya danganya tu, kwa sababu hata Diamond alisha kutangaza kusema sijui nitamuoa mwanadada Zuchu tarehe fulani, na tarehe zimekuwa zikipita, lakini imeonekana kwamba ni uongo. Kwa hiyo amekuwa kama vile akimpiga kalenda mwanadada Zuchu, na wengi kusema kwamba ni ngumu sana mtu kama unampenda kwa dhati kumtengenezea mazingira ya kumpiga kalenda na kumpiga matukio kama haya ambayo anafanya bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kina make mijadala mingi sana juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu bana kuachia hiyo caption kumchana makavu bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba kama vile Diamond akitumika kumdhalilisha mwanadada huyo kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Zuchu Bibi Dj Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, ameamua kuto kulifumbia macho juu ya hili swala ambalo linaendelea hivi sasa na kumchana makavu bwana mkubwa Diamond, kumwambia kwamba haya ambayo anafanya kwa mwanae Zuchu sasa yanatosha, kumkabidhi Zuchu pale Wasafi ili aweze kumdhalilisha kwa haya ambayo anayafanya. Yeye na Diamond walikubaliana Zuchu awe pale Wasafi kutengeneza mazingira ya kupambania ndoto zake ili awe msanii mkubwa, kwa maana kwamba naye pia amsupport Diamond ili kukuza lebo yake hiyo inajulikana kwa jina la Wasafi. Kipindi hicho alikuwa akihangaika kutengeneza mazingira ya lebo yake kukua mpaka hivi sasa imekuwa kubwa, lakini afahamu ya kwamba Zuchu pia ana mchango mkubwa sana pale Wasafi mpaka kufikia hatua hiyo Wasafi imekuwa hiyo ambayo watu wengi wanaifuatilia. Kwa hiyo isingekuwa Zuchu pia nako huenda ikawa labda Wasafi isingefuatiliwa kwa ukubwa hii. Kwa hiyo Diamond anatakiwa aone mchango ambao Zuchu anauonesha hapo Wasafi. Kwa hiyo asiwe tu mtu wa kuhadaika na mitandao ya kijamii kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao, kusikika tu, kusikia sikia tu kile ambacho kila mtu ambayo anazungumza basi anakiekea akilini mpaka kufikia hatua kumdhalilisha mwanangu mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akiwa anajikomba komba kwa Diamond. Zuchu hana dhiki ya wanaume bwana. Zuchu ana muonekano mzuri na ana uwezo wa kuwa na mwanaume yeyote ambaye anamtaka mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ni maarufu, lakini vile vile mwanangu ana muonekano mzuri wa kutengeneza mazingira ya kuwa na mwanaume yeyote ambaye yeye anamtaka. Kwa hiyo Diamond asijione kwamba kama vile anamudu mwanangu. Kwa hiyo itakapofikia hatua nitakapoona kwamba haya yamezidi, basi nitatengeneza mazingira ya kwenda kutaminate mkataba hapo Wasafi ili Zuchu aishi maisha yake ili aweze kujitengenezea kile ambacho yeye anaona sahihi. Ni bora kuishi sehemu ambayo sehemu Nzuri, kwa maana kwamba hata kama unakula vibaya sehemu nzuri ambayo haina manyanyaso kuliko kuishi sehemu ambayo ina dharau na manyanyaso, kwa maana kwamba Diamond inaonekana kwamba kama vile anamdharau Zuchu, lakini vile vile inaonekana kwamba kama vile anamnyanyasa, na hii imeonekana kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa kama vile ameunga mkono kauli ya bwana mkubwa Harmonize kumwambia mwanadada Zuchu ni bora alivyo ni kwa bwana mkubwa Diamond kwenda kuishi maisha yake, kwa maana kwamba ni heri kula ugali na dagaa sehemu ambayo yenye furaha na amani kuliko kula ugali amini kula chips pamoja na starehe zote sehemu ambayo yenye mateso na manyanyaso pamoja na dharau. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu bana imeonekana kama vile amechukizwa na hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa mtoto wake Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana, kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kumbuka kwamba baada ya Zuchu kulivyo ni kwa bwana mkubwa Diamond, mama mzazi wa Zuchu bibi amini wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia mama Dangote aka Bi Sandra bwana, pamoja na dada wa Diamond hapa namzungumzia Esma Platnumz, walimtaka mwanadada Zuchu bana amsamehe Diamond, lakini arudi kwa bwana mkubwa Diamond wa malize tofauti zao, maisha yaendelee. Lakini vile vile mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa imeonekana kwamba kama vile amewajibu wawili hawa kuonekana kama ni wanafiki hivi, anakuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira kumtaka mwanadada Zuchu ili aendelee kupata manyanyaso kwa bwana mkubwa, amini kwa bwana mkubwa Diamond ambaye amekuwa ni mtu ambaye akimzungumzia vibaya kila siku kwa mitandao ya kijamii mwanae Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye yeye ndo sababu ya kumfanya Zuchu kuchukiwa na watu wengi, lakini vile vile amemfanya mwanae Zuchu kutengeneza mazingira ya kuzungumziwa vibaya kwa mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile anamng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa bwana kumjibu bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo anaendelea kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha mwanae kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile anamng'ang'ania Diamond ambaye amekuwa ni mtu ambaye akimpiga matukio, kwa maana kwamba kama vile ampendi hivi mtoto wake Zuchu bwana, kitu ambacho kina trend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu kumchana makavu bwana mkubwa Diamond juu ya kumzalisha mwanae kwa mitandao ya kijamii, unaonyesha kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu kumtengenezea mazingira Diamond Platnumz, unadhani kwamba Diamond anaweza kumsikiliza kweli mama mzazi wa Zuchu juu ya ambayo anaendelea, au unaungana na wale ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawana ugomvi wowote, bali wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya trending ili waweze kukuza career ya muziki wao, kwa maana kwamba kuweza kuintroduce hii album ambayo ametutambulisha mwanadada Zuchu ataiachia wiki kadhaa zijazo. Unadhani kwamba hii ni trending au ni kweli haya ambayo yanaendelea kwa kijamii kwamba yana ukweli wote? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba bwana, mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kalmo na trend hapo Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi mpenzi wa Bio Media ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu kwa kubonyeza na subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuna trend hapo Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.